So, hi guys, it's your girl Maria na hii ni A Digital, lakini pia kwa wewe ambao unatusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio, let me say thank you so much. E bana, kuna mdada ambaye this time anafanya vizuri sana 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 sana. Ukisikia the melodies, ikafika Wakenya wanatusema sana like Watanzania, mbona muone kipaji ambacho kipo Tanzania, yani mkisupport 100%. Nikasema you know what, hii imenihusu na lazima nimtafute. I have Chima in the building. Hi Chima, mambo vipi?
Hi. Poa.
You're good. You look so nice.
Thank you. Thank you. Thank you.
Umependeza sana.
Asante.
How is you? Mpaka tukaanza kupigwa vijembe sana na Wakenya, tunaambiwa tukusupport.
I'm good.
Kwa nini lakini?
Labda wao wanaona kuna kitu hakiko sawa.
Yes.
Nafikiri unajua, lakini wanavyotaka ni kuona vipaji vinasapotiwa.
Ndio.
Ni hicho tu, labda maana yao ni kuona vipaji vinasapotiwa, hamna chingine. Si unajua tena kama kitu kizuri na kama kuna msanii anafanya vizuri na kama kuna vitu vinakuwa vinalegea, wao ni wana haki, kwa sababu pia nao ni mashabiki. Tunafanya muziki Tanzania, lakini lengo yetu sisi kufika mashariki, tufike kote worldwide.
Na mpaka sasa hivi pengine of course maneno yamekuwa ni mengi, nikasema wamekutafuta maybe kwa ajili ya kufanya chochote kitu.
Yeah, tunapata comments za Kenya, tunapata wasanii wa Kenya wanataka kufanya kazi.
Wow.
Yeah, ni kitu kizuri. Yeah, huko ukiingia DM yetu ndio hatari.
Ndio.
Wakenya ni wengi sana.
How do you feel Watanzania hawakusupport lakini Kenya wanakusupport 100%?
Yeah. Ni kitu kizuri. Ni yaani tuna ili mradi tu kazi zinafanyika.
Yeah, sure.
Yeah. Na pia mimi naamini safari moja inaanzisha safari nyingine.
Yeah.
Unaweza usitokee Tanzania lakini muziki huko nchi za wenzetu nchi zingine zikafanya vizuri. Unanielewa? Kwa sababu tunaona wasanii ambao wapo Tanzania lakini wanafanya kazi sehemu nyingine na wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, kwa sababu pia naenda kuiwakilisha Tanzania.
Yeah. Yeah, sure. Guys, as I said, ni Chima. Natamani Chima ujitambulishe kwa undani zaidi waweze kukutambua, wajue who is this Chima, one of the very beautiful girl in Tanzania.
Okay, mimi naitwa Chima, ni msanii wa Bongo Flava.
Yes.
Nina kazi zangu, nafanya muziki na nimeachia nyimbo nyingi, lakini nao nina kibao changu kipya kinaitwa Wako, inafanya vizuri sana. Kwa hiyo niko hapa pia
Basi niambie uko single.
yeah, kwa hiyo niko hapa pia kuitambulisha Wako na pia Watanzania au mashabiki wapya ambao walikuwa hawanijui basi waanze kunitambua leo. Yes.
Wow. Umeongelea utambulisho wa Wako na Wako ni kati ya ngoma ambazo to be honestly leo nimejaribu kuisikiliza siku nzima.
Yeah.
Nikasema nimejaribu kufuatilia pia hizo nyimbo zako zingine ukiachana na Wako, lakini nikijaribu kuangalia kwanza comments, ni mtu ambaye unaonekana kufanya vizuri kwenye nyimbo za kulalamika, kubembeleza na vitu kama hivyo. Ndio kitu ambacho Chima anakuja nacho kwa Watanzania ama kwa mashabiki zake.
Mimi Chima ni msanii ambaye nimejiandaa kubadilika kila muda.
Yes.
Unaendelea? Sio muda wote mashabiki wanataka kusikia tu milio, muda mwingine wanataka kuvibe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niko full package. Yaani ukiniweka kwenye kulia nitalia, ukiniweka kwenye kusasambua nitasasambua, ukiweka yani niko kote, yani nipo kama maji. Sijui unaelewa.
Lakini mashabiki zako wanapenda unavyoimba nyimbo za kulalamika.
Sana sana sana. Hususan kwenye mapenzi.
Exactly. Na hata nikajaribu kuona labda ni mtu ambaye umepigwa matukio sana mpaka inafika stage unaamua kutufikishia kwenye music.
Kupigwa kwenye matukio ni kitu cha kawaida, hususan kwenye mahusiano.
Yeah, sure.
Hayo yote hakuna mtu ambaye hapitii.
Yeah.
Hata uwe nani, lazima kwenye mahusiano kuna vitu fulani lazima kupitie, lakini hiyo sio sababu mimi ya kufanya muziki au kulalamika.
Yeah.
Mimi ninachokifanya kwa mashabiki zangu ni kwamba kuwapa vile ambavyo labda wanapitia au wanatamani kuvisikia au hawajawahi kuvisikia.
Yeah. Ndio.
Unaelewa? Ukiangalia mapenzi ni yanatawala sana katika maisha yetu.
Yeah, sure.
Watu, yeah, tunasikia matukio, watu wanauana, mtu anakufa hivi sijui nini.
100%.
Kwa hiyo pia mimi najaribu kufikisha ujumbe, ni message. Mimi ni msanii.
Yeah, sure.
Yeah, mimi natakiwa niimbe kitu ambacho watu wanakipitia. Mtu akisikiliza nyimbo zangu huenda labda inamfariji au inamweka kwenye ukakamavu kwamba kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Napepea, kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Kero. Ni ukisikiliza hizo jumbe ni kwamba yeah, kuna ile na stamina sijui
Kuna ule pia umeimba na Stamina, umemkuta anafunga harusi na mwingine. Nikasema I say this.
Kwa hiyo ni nyimbo ambazo ukizisikia hazina message moja, ni zina message tofauti tofauti. Na kama ninagusia mapenzi, basi mapenzi inalenga kwenye angle tofauti tofauti.
Yeah, sure. Wow.
Yeah, kwa hiyo utakuta mtu mwingine anafurahia, utakuta mtu mwingine ndo anaumia sasa hivi yani. Na utakuta kama wako ni nyimbo ambao unazungumzia kwamba natamani kuwa na mahusiano na mtu ambaye sijawahi namuona tu, simjui, ya simjui nitampata wapi, ila natamani namjua kumuona tu kwa picha.
Mtu ambaye unamuona. Yeah.
Kwa hiyo yani natamani niwe naye hivyo, sijui unanielewa.
Wow. Ni mtu kweli ambaye umemuona ama ni mtu ambaye like unaambia like ukiona picha zake zinakuchanganya, videos zinakuchanganya, ni mtu ambaye tayari yupo.
Hapana, hapana, hapana.
Unaamua kumficha.
Ila kuna watu wanapitia hiyo situation.
Exactly, exactly.
Kuna mtu anatamani kukutana na mtu ambaye anamuona tu.
Yeah, sure.
Yani uwezo wa kumwambia hana. Kwa hiyo tunafikisha ujumbe kwa watu husika.
Hivi sisi wadada kufikisha ujumbe kwa mkaka kwamba unampenda ni ngumu sana,
Ngumu sana. Sio rahisi.
lakini kupitia wimbo wako I'm pretty sure tutatoka.
Mtu anaweza akamtumia. Yeah, mimi kuna mtu amenitumia eti mimi ndo nimeimba alafu mtu anakuja ananitumia wimbo wangu.
Exactly. Oh, and how was it?
Yaani sikutegemea, unajua ni mtu ambaye sijamtumia linki.
Yeah.
Alinicheki, hi Chima, hi. Naomba nikutumia wimbo, huenda unaweza ukafikisha ujumbe wangu kwako. Wimbo unakuja kuplay wimbo wangu.
It's your song. Na alikuwa hajui kama ni wimbo wako.
Yaani anajua, lakini sio mtu ambaye labda nilisema labda nimemtumia linki labda ataona, no.
Yeah.
Mtu ambaye yani sikudhania.
Oh my God.
Yaani nimewahi kuonana naye lakini ni muda mrefu. Alivyonitumia ule wimbo nikasema hey. Yaani mnaona kama masaa, lakini yeye ananiambia mimi niko serious. Yaani huu wimbo ni mimi nimemtumia, ni serious.
Oh my God.
Kwa hiyo
That is so nice. Unafanya kitu alafu watu wanakikubali, mwisho wa siku wanakufikishia wewe ujumbe.
yeah.
Anyways, natamani kujua umeingia kwenye music. Ushindani wa wasanii wa kike this time kwenye game upo vipi? Je, mnasapotiana pengine?
Ushindani ni mkubwa na kusapotiana kupo.
Yeah.
Sio labda sio kwa kushare hata link. Hata mtu kama sisi wasanii tunasapotiana, utakuta mtu anaandaa event yake, labda anataka kulaunch kitu, tunaenda ni support, unaelewa. Lakini ushindani ni mkubwa na ushindani ni mzuri kwa sababu kila mtu inamfanya atengeneze kitu kizuri, kitu bora.
Yeah, sure.
Ya ushindani upo, kila kusapotiana tunasapotiana.
Okay, niliona ile EP yako ya Black Cinderella imekufunza nini ama ni kitu gani ambacho kilikuwepo kwa kufanya like uite Black Cinderella?
Yeah. Black Cinderella ni jina langu, ni jina ambalo nilipewa, na ni maana Black Cinderella ni maana ambayo zile nyimbo zinabeba.
Okay. Okay.
Ya, ni maana, ni mapambano ya Cinderella mweusi. Tunamzungumzia Cinderella sasa huku kwetu. Ya, kwa hiyo ina maana kubwa.
Okay, Black Cinderella. That was so nice.
Asante.
And Black Cinderella pengine tukitaka kumwona this time anaenda kufanya collaboration na msanii yoyote wa kike. Nimeona umefanya collaboration na msanii kama Stamina, lakini pia Platform.
Yeah.
This time pengine tutegemee nani wa kike, as you said kwamba you guys mpo mnashirikiana vizuri, mnasapotiana. Pengine ni nani ambaye tunaweza kumtegemea kwenye collaboration yako?
Wasanii wengi wanafanya vizuri wa kike, lakini kwenye kuwaza hatujafikiria kwanza.
Yes. Yeah.
Hususan sasa hivi tuko kwenye kutoa remix ya Wako.
Yeah.
Tukuanza kufanya kazi na msanii wa kike kwa sasa, labda mwakani Mungu akitujalia. Hiyo ni mipango ipo ndani ya timu, kwa hiyo tutafikiria ni msanii gani ambaye tunaweza tukafanya naye.
Yeah. Yes.
Unajua sasa hivi ratiba zinakuwa nyingi, utakuta labda unatamani kufanya kazi na msanii mwingine, lakini msanii mwingine naye akawa na ratiba zingine. Kwa hiyo tukiwa tayari watu watajua, yeah, na tutafanya kwa sababu sasa hivi tunaona wasanii wa kike wanashirikiana kufanya.
Yeah. Okay. Yeah, sana.
Kwa hiyo sisi watu wategemee pia na Nandy, unaelewa, wimbo wao ni mzuri.
Tunaona Mimi Mars pamoja na Nandy wametoa wimbo wao.
Kwa hiyo watu wategemee pia Chima kufanya na msanii fulani.
Yeah. Msanii gani ambaye unatamani kufanya naye wa kike Tanzania? Ambaye yani like huyu unasema kwenye ile list ya wale ambao unafikiria lazima awepo.
Nandy.
Nandy. Why Nandy?
Nampenda, I love her.
Ana sauti nzuri.
Nampenda, ana sauti nzuri, ni mpambanaji. Yaani kwangu mimi namuona ni mpambanaji sana. Kwa vile ambavyo nimeanza kumsikia mpaka leo amesimama, ni mpambanaji.
Yeah.
Nandy mimi nampenda, napenda anavyoimba, napenda anavyopambana.
Sure.
Ni mtu ambaye strong.
Yupo very strong, yeah.
Yeah.
Ni kwa sababu pengine ametoka THT kama wewe, kwa sababu you guys ni kama familia moja THT.
No. Hapana, kwani ni msanii mmoja ambaye ametoka THT?
Ni wengi sana.
Si wengi, lakini mimi nampenda Nandy kwa sababu hata kama alitoka THT ameweza ku maintain game kwenye game.
Yeah, sure.
Sijui unaelewa.
Very true.
Si tunamuona. Yes.
Tunamuona Nandy ni very successful artist in Tanzania.
Sasa je, anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Wow.
Kwa hiyo mimi napenda ile alivyo ya.
Unapenda ile. Wow.
Ya, na natamani pia tungekuwa wengi. Yaani wasichana wengi wawe vile kwenye game muda mrefu kama Nandy.
Okay. Kama Nandy.
Yeah.
Mwingine pengine wa pili?
Wa pili ambaye natamani kufanya naye kazi, Lady JD.
Yes. Lady JD.
Yeah.
Ah, Commando.
Komando Dide.
Kuna wimbo wake ule mmoja ametoa like mambo matano kayaongelea masuala ya mapenzi mapenzi.
Mama watano.
Yule atafaa pia, to be honestly, anafaa pia kushauri watu kuhusiana na mapenzi.
Yeah.
It's really, I mean, she's really good.
Yeah.
Yes.
Ame maintain pia kwenye game. Yeah. Ni msanii mzuri, mimi nampenda sana.
Yeah, sure. Ni kitu gani ambacho kwenye EP yako ya Cinderella ambacho ulihakikisha unakitofautisha na EP za wasanii wengine as upcoming artist ambaye unakuja vizuri sana, unaenda na upepo vizuri sana, ukasema lazima kwenye EP yangu nihakikishe kuna moja, mbili, tatu ambavyo sijaona kwenye EP za wasanii wengine?
Kwanza niliweza kutofautisha nyimbo.
Okay.
Kitu ya kwanza ambacho nilifaulu. Sikuweza kuweka nyimbo zote za mapenzi tu ya kulia. Na ndio maana ukizungumzia EP yangu utakuta ni Moloch, maumivu, na nenepa, kufurahia, Chakubimbi, kuchambana.
Yeah. Yes. Kuchambana kwenye kuchambana sasa.
Aya, utakuja Asa featuring Platform, ni mabishano, unanielewa, ya mapenzi, lakini mmoja anaona kama apendwi, lakini huyu anamuona anampenda.
Yes. Yes.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo tuliweza kufaulu hicho.
Yeah, sure.
Hatukuweza kuweka idea moja.
Okay.
Hatukuweza labda kama mapenzi ili itafanana na hii, itafanana na hii. Hata pia producers ambao wameproduce ni tofauti. Tumejaribu kutafuta maproducer wengine kupata ladha tofauti tofauti.
Wow.
Utakuta mtu anaenda EP yake labda kufanya na producer mmoja. Na kama tulizungumzia mapenzi, mapenzi yani yamelenga kila sehemu.